Yaani wewe Chief James. Yaani kabisa leo kuchukua mdogo wangu. Ah! Yaani kabisa nimeshikwa.
Au mpenzi wangu.
Lakini niache kwanza.
Mpenzi wangu, nakuja kukuona alafu nanifokea.
Yaani wewe acha tu. Yaani chief amekuja amemchukua dada yangu anaenda kumfanya kibaraka cha mwanae. Si mwanae rafiki yako huyu, rafiki yako ambao mmetoka naye mjini ambao wanamuita kama Afanwa, eh?
Pole sana mpenzi wangu. Kumbe Afanwa ni mtoto wa chifu.
Kazi ambayo mmeniagiza nimeitimiza.
Asante sana mwanangu. Inamaanisha ya kwamba wewe utakuwa mtumishi wangu kupita wale wengine.
Asante.
Haya, poa. Mwanangu njoo. Nifuate. Mwanangu.
Yes baba.
Tangu umefika kwenye kijiji haukai sana nyumbani, unakuwa wapi?
Unajua mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji, najaribu kukielewa.
Mwanangu, hapo nimekuelewa, lakini ujue ya kwamba hapo kijijini kuna vijana wengi ni wasaliti.
Ndio baba.
Unajua hapo mimi ni mwanangu wa pekee, mamako uko huko mjini, hatujui kama atarudi lini. Alafu sikilie vijana wa hii kijiji huruma. Mwanangu.
Be baba.
Nikitaka ukitembea kwenye hii kijiji, wewe ukitembea na wewe msichana. Kwani huyo msichana ndiye anaelewa hiyo kijiji?
Ndio baba.
Haya.
Heshima yako chifu wangu.
Karibu sana mshauri wangu. Za mzunguko mshauri wangu.
Ah, ni vizuri sana chifu wangu, ila kuna kitu moja nataka nikuarifu chifu wangu.
Kitu gani mshauri wangu?
Unajua imepita siku mingi hatufanyi matembezi tena kwenye hii kijiji chetu, na niliomba leo tuweze tukafanya matembezi.
Safi sana mshauri wangu, naona unakijali hiko kijiji.
Asante sana kuitikia wito wangu. Nimejaribu kutafuta lakini ila tusizunguke mbali, twende kwenye pointi. Ila unaitwa nani?
Napendeza. Na unaniuliza kwa nini?
Na kusema kweli, nimetokea kukupenda kupita mbali tena, ni bora tu nikuongeleshe nikajua kwamba unaitwa nani na nijue kwamba mapenzi yangu kwako nafikia wapi.
Nakupenda. Inaonekana kwamba tu wewe utawa mke wangu. Tena kusema ukweli, nimekutafuta mahali nyingi na kuonaga tu ukipita kwenye njia.
Tufate.
Karibu sana.
Ah, safi ndugu.
Mambo vipi?
Salama. Safi baba. Habari za hapo?
Hapo.
Asante.
Kwangu.
Yeah.
Na mambo mazuri sana kukuelezea. Samahani sana chifu wangu, usishangae mimi kukuita hapo pembeni. Nataka kuuliza eti huyo ambaye umekuja naye ni nani yako?
Huyo ni mwanangu.
Mwanao?
Yeah. Unauliza hivyo kwa nini?
Kukuona. Muda mingi nakuhitaji uje hapa nyumbani, mbona huonekani?
Pia. Unajua
Mwamba.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi, japo ngumu kumtoa moyo. Leo naishi kwa picha nyumbani, ila moyoni ninaumia. Kumbe alipita njia, sikufikiria nikakurupuka, kutojua nikampa thamani, kumbe ni kinyonga atanigeuka. Kazima taa nipo gizani, kavuruga kichwa nina, ila mwambie hii dunia tunapita,